Katika hali isiyokuwa ya kawaida, shahidi wa tatu katika kesi ya jinai namba 12 ya mwaka 2022 inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wenzake 83, ambaye ni askari wa jeshi la polisi mwenye namba G1727 Koplo Patrick ameieleza mahakama kwamba hajui washtakiwa hao wanashtakiwa kwa kosa gani. Kwenye hati ya mashtaka ya kesi hiyo, Zumaridi na wenzake 83 wanakabiliwa na mashtaka manne ambayo ni kufanya kusanyiko lisilo na kibali kinyume na kifungu cha 74 mabano 1 na kifungu cha 75 cha kanuni ya adhabu na kumjeruhi Sergeant Evodius kwa kumshambulia kwa kutumia ngumi, mateke na mawe sehemu mbalimbali za mwili wake. Mashtaka mengine ni kumjeruhi Corporal Patrick mguuni na kumjeruhi Inspector Temi kwa kutumia ngumi, mateke na mawe sehemu mbalimbali za mwili wao walipokwenda kuwakamata washtakiwa hao nyumbani kwa Zumaridi katika mtaa wa Buguku eneo la Buhongwa jijini Mwanza. Shitaka la pili, tatu na la nne ni kusababisha majeraha kwa maofisa watatu wa polisi kinyume na kifungu namba 241 sura ya 16 cha kanuni ya adhabu kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2016. Dorcas Akio ambaye ni wakili wa serikali mwandamizi ameieleza mahakama hiyo. Baada ya Akio kumwongoza shahidi kutoa ushahidi wake, Hakimu Mushi ameliagiza jopo la mawakili wa utetezi linaloundwa na wakili Steven Kitale, Linus Amri, Mekzede Kigunda na Silas John kuanza kumuuliza shahidi huyo maswali kuhusiana na ushahidi aliotoa mahakamani hapo. Akianza kuuliza swali kwa shahidi huyo, wakili wa utetezi Steven Kitale amemuuliza Corporal Patrick iwapo anajua mashtaka aliyokuja kuyatolea ushahidi kuhusu Mfalme Zumaridi na wenzake 83 na kupelekea washtakiwa na mashuhuda wa kesi hiyo. Shahidi huyo ameeleza kwamba hafahamu wanashtakiwa kwa kosa gani. Shahidi huyo alipoulizwa na Kitale iwapo alikuwa anamfahamu kwamba Mfalme Zumaridi na wenzake wanakabiliwa na kosa la kufanya mikusanyiko isiyo na kibali, ameeleza mahakama kwamba hakuwa na taarifa hiyo, badala yake alijua wanawakamata kwa kuwajeruhi maofisa wa jeshi la polisi. Ameeleza mahakama hiyo kwamba mkuu wa msafara wa askari wa polisi ambaye ni mkuu wa upelelezi wilaya ya Nyamagana, Inspector Temi, ndio alitoa agizo la kuvunja mageti nyumbani kwa Zumaridi baada ya kutoa amri mageti hayo yafunguliwe bila mafanikio. Kitale alimuuliza shahidi huyo iwapo alishambuliwa kwa ngumi, mateke, mawe. Shahidi ameeleza mahakama kwamba hakupigwa mateke na ngumi, badala yake alipigwa jiwe na mshtakiwa namba 33 Meshakson of Joseph, huku jina halisi la mshtakiwa likiwa ni Meshak Joseph. Shahidi huyo alipoulizwa iwapo kuna uharibifu wowote uliotokea kwenye gari baada ya kushambuliwa na washtakiwa, ameieleza mahakama kwamba magari ya polisi hayakupata madhara yoyote. Kesi hiyo imeitwa leo kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji wa shahidi upande wa jamhuri chini ya hakimu mkazi Crescencia Mushi.
Na mashahidi hao tulikuwa na mashahidi wawili ambao wameweza kutoa ushahidi wao, na katika ushahidi wao ni kweli kabisa hatuwezi kulizungumzia swala hilo, ni mapema sana. Ushahidi upo, umetolewa, tunasubiria tu namna gani ambavyo haki itatendeka. Hakika kila kitu kinaenda vizuri, spidi ya kesi ni nzuri, mwamko ni mzuri sana, mashahidi wametoa ushahidi wao vizuri sana. Sisi upande wa utetezi tuko vizuri, tunaendelea vizuri na tunatakia spidi hii iendelee kuwezesha mashahidi wengine waje ili tuweze kumaliza kesi. Na uzuri kwamba kesi sio za kukaa nazo muda mrefu. Kama kesi ipo ifanyike, ipate hatima yake, haki iweze kutendeka kwa wakati. Tunasema hivyo kila siku kwamba mashahidi wapo, kesi ipo, utetezi upo, prosecution wapo na mahakama ipo. Kwa hiyo, kwa maana hiyo hatuna umuhimu wa kuendelea kukaa na kesi ambazo hazina nafasi ya kukaa mahakamani. Kwa hiyo tupunguze mrundikano wa kesi kwa kusikilizwa kesi kwa wakati.
Kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johnson James wa Global TV.
Karibu.
TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu.
Na karibu
Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333.
ba
Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.